Nilikuwa nakufunza asubuhi, nilikwambia kuna vivumishi vya nini? Vya pekee. Si nilikwambia kuna vya pekee? Na nilikwambia kila kimoja kinakuwa na sheria mahususi, si ndio? Kwa hivyo ina maana kuwa ina sheria au kanuni yake peke yake. Na nilikwambia vivumishi vya pekee ni ngapi? Na nilikwambia ni sita. Kwanza kuna ote, oote, enye, enyewe, ingine, ingine, ingineo. Ni hizo sita peke yake. Hivyo ndivyo vivumishi vya pekee. Kwa hivyo ukiona ote huwa ina maana ya ujumla bila kubakisha, ujumla bila kubakisha au kubakiza, vile utasema amekula chakula chote kwa ujumla, si ni chote? Habakishi. Kisha kuna oote ambayo ni bila kubagua, haubagui. Niletee kalamu yoyote, haubagui, si ndio? Haubagui kabisa. Kisha kuna enye ambayo huonyesha kumiliki, yaani huonyesha imemilikiwa na nani. Ndio sasa yenyewe usisitize kule kumiliki, usisitize. Kwa hivyo unasema nini kwa enye? Uliandika ukasema nini? Ukumbuki? Wacha nikusomee mfano mmoja. Shida iko wapi? Unaumwa na kichwa? Unaangalia nani nyuma? Unaumwa na kichwa? Ha? Kwa mfano, sikiliza vizuri. Unaambiwa nomino ni mali ya nani au ni tabia nani? Mtu mwenye macho, au unaambiwa kitanda chenye kunguni, kuimba kwenye kelele, pahali penye uchafu. Kwa hivyo inaonyesha kumiliki. Enyewe nimekwambia inaonyesha msisitizo, au nimekwambia kutilia nini? Mkazo. Kutilia mkazo. Unasisitiza kitu hicho. Kwa hivyo unasema nini? Kwa mfano katika enyewe nimekwambia uji wenyewe umefanya nini? Umepoa. Ungesema uji wenye umepoa, lakini unasisitiza, si ndio? Wenyewe. Au unasema vitabu vyenyewe havipatikani. Umesisitiza vitabu hivyo, si ni sawa? Kisha kuna ingine. Ingine huonyesha zaidi ya. Ni zaidi ya pamoja na baadhi. Baadhi ndio napenda sana. Baadhi ndio ingineo huonyeshe zaidi ya bila kubagua. Zaidi bila ubaguzi. Kwa hivyo tumesema ingine inaonyesha nini? Baadhi ya, au wakati mwingine zaidi ya. Kisha ingine inaonyesha zaidi bila ubaguzi, hujabagua. Kwa hivyo ukitumia katika ingine, mfano katika ingine, kiongozi mwingine wa chama atachaguliwa. Darasa jingine, si unaona ni zaidi ya. Zaidi ya. Hata tena baadhi ya. Huwa unakumbuka sana zaidi ya. Zaidi ya yule kiongozi ambaye yuko, si mwingine atachaguliwa. Pahali pengine panauzwa vitu vigali, si hapo tu. Kuna pengine ambapo ni tofauti. Kisha kuna ingineo nimekwambia bila kubagua. Unaonyesha sana, kumbuka hapa bila ubaguzi, kumbuka unaonyesha nyongeza. Sikiliza vizuri sentensi. Waite wanafunzi wengine, si wanaongezewa? Aha. Nipe kiti kingine, si unaongezea? Aha. Niletee maji mengine, si unaongezea? Kwa Kwa hivyo ukiandika hivi, ukiandika maelezo haya hapo, ukifika hapa kwanza sisitiza nyongeza sana. Wakati unatumia katika sentensi utaweza kutunga sentensi kwa haraka. Kwa hivyo tuandike maelezo yote kwenye vitabu.